Wapenzi watazamaji wa kipindi chako cha Bia Hatari. Wewe vipi wewe? He? Mbona unanikata moto kama risasi? Maria, na mimi naanza kulia bia hatari maniona.
Subiri, subiri kwanza. Mimi na uchungu kweli yani.
Ndiyo kwa kujifungua anga ana uchungu.
Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo. Niambie.
Yaani ukitaka kuoa baba, angalia mtu anafanya kazi gani.
Sawa. Mimi nimeona.
Yaliyonikuta. Mimi nimetoka hapa, nimegaramikia mali, kila kitu nimegaramikia.
Alright.
Nimeweka mwanamke ndani. Usiku nimelala sasa.
Sawa, mambo safi.
Nimelala sasa usiku. Hey, nashangaa. Amka, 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 amka.
Anakupiga mgongoni.
Nimekula mabao, nikaamka.
Ebi hatari. Ndiyo.
Anasema leseni iko wapi?
Leseni wewe unaendesha lori.
Tairi yako vipara, tairi vipara.
Ile tairi yo na huyo shemeji. Na una tairi kipara.
Piga honi. Piga honi. Nikasema nipige honi gani? Kumbe alikuwa traffic anaota.
Mama yangu aliye juu.
Kwa ukianga, yani element iko wapi?
Element simamwambia hii hapa anga.
Yaani nimekuja hadi na element. Mke huyo wa kuoa.
Mwenzangu amenichoma, muone bi hatari.
Sijakuchoma.
Umenichoma. Alright.
Wewe unaangalia mke wa kuoa wewe. Unaoa mke traffic. Sasa utaoa mwanajeshi. Sikutashangaa mikono juu, umelala mikono juu.
Ya. Afande.
Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu, mikono juu.
Afande. Afande.
Angalia mtu wa kuoa.
Ebi hatari.
Huyu umemwona huyu? Ana mke nesi huyu.
Yule. Nesi.
Utakuja kushambulia sindano za makalio.
Mama yangu wewe, nielewe bi hatari.
Hey.
Angalia beautiful bi hatari.
Ngoja sijawakaribisha jamani watazamaji wangu wa vipindi vikubwa.
Wakaribishe. Sawa. Usilie taratibu.
Mpenzi mtazamaji.
Ndiyo right.
Ngoja. Mpenzi mtazamaji. Mbona sauti yangu haiji? Mpenzi mtazamaji wa kipindi lako la Pekupeku, karibu tena kwenye kipindi kingine tena ambacho kinarushwa kila siku na wakati muda kama huu.
Ebi hatari. Vienza. Ndiyo.
Twende pumziko au break.
Ebi hatari. News.
Tukirudi kama kawaida.
News.
Baba, hiyo umekale tumejifunzia wapi?
Ndikuwa China. Wapenzi watazamaji, msumari huu first years.
Wa kwanza. Yeah.
Alright, ebi hatari. Usije ukaona kwa wale ambao wamelipuka suti.
Yes.
Sharubare Biansi umemwona kama huyu. Hii sio suti, track suit. Alright. Sasa ameenda kufanya mambo ya ajabu. Yaani mambo yanayosikitisha ulimwengu wa sasa. Sasa mimi sitaki nikwambie mambo ambayo amefanya na suti yake jinsi aliyokuwa amevaa.
Alafu sasa usimwone mtu kapendeza kavaa suti, wana shida. Mtu umekaa kwa dada kavaa suti kafanya uje. Kwanza mtu mwenye suti hawezi kupanda daladala. Ukiona mtu kapanda daladala kavaa suti, kuwa naye mashaka.
Ndiyo.
Mwizi.
Mwizi tena.
Mwizi.
Mimi suti sivai tena sasa hapo.
Mtu vaa suti nenda kwenye gari lako. Hebu tumuangalie huyo jamaa alichofanya na kilivyomkuta jamani.
Ndiyo.
We.
Right. Haya, muangalie. Muangalie.
Ulikiweka wapi kile kidude changu weka?
Huh?
Eh. Kwa hiyo umefaulu eh? Eh? Mimi najua maziwa yanakuja.
Hali.
Tunaenda kwenye msumari wa ngapi wa mwisho kwenye habari za burudani.
Ndiyo. Na michemishe. Ndiyo.
Hatimaye ile nini zile zina nani?
Kickboxing.
Kickboxer.
Le boxer. Ah, sio boxing.
Ehe. Ile pu ha, jab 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 jab.
Toba! Amenigonga. Ebi hatari. Tuendelee.
Ile mambo ya jab right juu juu. Tukaangalie burudani. Mimi sio msemaji kabisa, sio msemaji. Tukamwangalie ilivyokuwa. Jamani, kazi nyingine tunaangalia.
Umejifunza wapi hizo?
Samahani ndugu yangu.
Ndio right.
Haya sasa ni wakati wa Viva Mafoto kuingia. Mafoto.
Nini?
Sipigani tena mimi. Mimi sipigani tena bwana.
Pigana.
Mimi sipigani bwana. Sipigani tena bwana. Mambo gani bwana? Ukumbuke mimi sipigani bwana.
Tangaza. Shangilia! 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 Umeona hizo pambano sasa?
Yaani amempiga kumbe yule mwenzie
Yaani mtu anaingia ulingoni na silaha za kivita.
za kivita. Ndio.
Sema, yaani ingekuwa mimi ndo jamaa kaja na silaha vile. Sipambani. Sina miguu.
Wewe unapambana lakini unakuwa na tahadhari. Yaani akianza kutoa hii wewe umesha.
Jamaa ka dance dance mbu nyundo. Mbu panga.
Nawe
Wewe hufai kuwa bondia wewe.
na mimi nimemuona.
Kisha umemuona yule na nyundo.
Nimemuona.
Tumefikia mwisho tumefanyaje?
Orede yani zendi ebi hatari.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Pekupeku ambacho kililetwa mimi mwenyewe mtaalamu Viva Mafoto pamoja na
John Byamungu, waziri wa huruma na maendeleo uvivu Tanzania, umenielewa?
yaani hiyo ke yako akisikia mheshimiwa tu una kazi.
Wewe angalia, mimi hii ni tuzo ambazo nimepewa kule kwa Donald Trump. Kitu kama hiki.
Designer.
Sure I'm telling you that, nakwambia ukweli.
Hey, mimi ukitaka kunipata Facebook napatikana kwa Viva Mafoto utanipata, Instagram andika Viva Mafoto utanipata.
Hatari. Kwambie. Okay.
Lakini usisahau
Kusakasaka.
kusakasaka bribu pale YouTube.
Ebia hatari.
Andika Exodus TV Tanzania utapata.
Ndio.
Kama una matangazo, una ushauri, namba hii hapo 0658 58 62 80.
Okay. Right.
Mwenzangu je?
Ukitaka kunipata kwenye njia ya mitandao, andika FB yani Facebook, andika John Byamungu. Umenielewa? Au kwa namba ya simu unanipigia, una tangazo lako, anga unataka kitu chochote kile, sisi tunapatikana kwa mambo yote ya anga. Aiza una sherehe, una nini, una tamasha lolote dia hatari, unaweza ukanipata kwa 0715 013670 ebi hatari. Ndiyo raita, yani aka Nshanju 70. Umenielewa?
Yo, the end finish for this period.
Okay.
Goodbye.
Period zendi. Ebi hatari.
Sasa sikiliza, hebu nisubiri kwanza.
Unaenda wapi?
Nisubiri nakuja.
Unaenda wapi?
Nikavue hii. Mimi sijui nashangaa kichwa kizito. Kumbe nimevaa hii.
Umenipiga kichwa pale kidogo, nimeonaona manyota hatari.
Wewe.